Kwa kutoka kwenye Mapozi Inc kuja kwenye Micharazo.
Ikaja kwenye jina la Micharazo, ndo akanivuta akaniambia nataka na wewe
Lakini Mapozi Inc maskani yake ilikuwa Fire.
Fire.
Kwa baada ya kuwa pale imelegalega kidogo na nini na nini, ndo inatoka pale Fire inahamia wapi?
Magomeni Mwembe Chai,
Magomeni. Sasa ndo tunatoa jina la Mapozi Inc tunaweka Micharazo.
nakuja Micharazo, ambapo hapo alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Sheabu Chris the Don, alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Smash Loso the Fabulous, huyo jamaa alikuwa anachana kama Fabulous.
Yes. Yeah. Yes.
Alafu alikuwepo Baisa Mr Blue, mfalme mwenyewe. Alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Cotton Pamba,
Yes, Cotton Pamba.
alikuwepo na brother Rasta yule, alikuwepo na brother mmoja anaitwa Rider Wadil, alikuwa ni brother ambaye
Rasta Rasta. Mwenye kuna verse moja anasema "Rider wa deal check it rada we go harder."
Exactly. Huyo brother ni legend kwenye maisha yetu sisi kwa sababu ametushika sana mkono. Huyo brother alikuwa ni driver na ni fundi garage. Kwa hiyo sisi zile 200, 300, 500, 2000 za nauli nenda kwenye interview alikuwa anatusaidia.
Okay.
Rider Wadil. Alafu nani mwingine nimemsahau? Na brother yetu mwingine ambaye ni mimi namuona ni member wa crew. Nani Osama Bwai Bwak Sakatai.
Osama
Ambaye kakake Baisa naye alikuwa ni brother Bin Laden Osama.
Bin Laden
Na mshikaji naye ni brother, naye naona ni one of the members. Nikikumbuka hiyo history naye namuinclude
na wewe mwenyewe ukiwemo.
na mimi mwenyewe nikiwemo, ila marappers tulikuwa hao. Baadaye that time mimi wakati nacheza rugby nikapata nafasi ya kwenda kufundisha St Mary's,
St. Mary's.
kuwafundisha rugby.
Okay.
Kipindi hicho sasa madam alikuwa anasoma pale that time, bado hata hajawa Miss Tanzania
Wema Sepetu. Wema Sepetu anasoma pale. Wewe ndo mwalimu wa rugby.
pale rugby. Alafu kibaya zaidi baadaye nikaja kukutana naye tena maska ana date na mwanangu ni King Baisa.
Maskani. Yuko na King Baisa. Miaka hiyo sio sasa.
Miaka hiyo sio sasa. Yeah man, kwa hiyo ni watu ambao wame roll kwenye history ya maisha yangu, lakini baadaye madam alikuja akadate na jamaa mmoja anaitwa Jumbe.
Jumbe.
Yes. Jumbe mimi ni mtoto wa shangazi yangu. Sasa mimi ukaribu na madam baadaye nilija kuupata kipindi kile yeye yupo karibu na Jumbe, kwa sababu mostly mimi ndo nilikuwa na mdrive yeye na Jumbe.
Okay.
Kipindi hicho alikuwa anakaa, madam alipataga matatizo kipindi kile alikuwa ndani, baadaye akaja kutoka ndo akawa na that guy. That guy was my cousin. Alafu mimi ndo nilikuwa naishi naye sasa.
Jumbe. Kwa hiyo ukawa sasa ni sehemu ya pati yao kwenye hicho kipindi kwamba una drive bwana, tunaenda huku tunakwenda huku tunakwenda huku.
Exactly. Kwenye hicho kipindi. Na drive alikuwa unaenda huku tunarudi huku ya.
Kwa hiyo ulikuwa ni driver wao kwa kipindi hicho.
Kipindi hicho ya madam alikuwa na kibenzi fulani kidogo hivi cha silver.
Okay.
Kizuri sana. Baadaye ikaja kuleta utata, sijui ilikuwaje kwaje, mwana akapita nacho. Ilikuwa dramas lakini it was all good. Baadaye maisha yaliendelea.
Okay.
So katika pita pita zangu then baadaye Micharazo ile ilipoanzia pale kukawa kuna show Arusha ya Fiesta.
Kwanza mlivyoanzisha ile crew ya Micharazo, je, kuna wakati mmeianzisha kuna ngoma yoyote ambayo mlifanya kwa kipindi hicho?
Yeah, actually kipindi hicho kwanza wakati ulivyoanzisha, sorry kuna sehemu nimeparuka hapa. Mimi Baisa alinijenga kumiliki stage, kuwa na confidence, kuandika, kuimba kwenye umati wa watu 30,000. Kiukweli aliyenijenga ni Baisa. Twende mbele turudi nyuma.
Yeah.
Kwa sababu kabla ya hapo tulivyohamia pale Magomeni,
Sababu wewe mpaka unatoka kule na kina Spinsi kuja huku mlikuwa sawa mnafanya, lakini haukuwa unafanya kama ambavyo ulikuja ukafanya huku.
yeah, kwa sababu
Sababu huku ulikuja kabla ya kufanya ukaingia tena jikoni, kwa maana yake ukapata ile confidence ya performance, kulishambulia jukwaa, lakini pia confidence ya rap kwenye lyrics nzuri.
Exactly. Kujua unachoandika, story yako, we ni storyteller,
Unaandika lakini dhumuni lako ni nini?
ni nini na unamwandika nini exactly.
Unataka watu unamaanisha nini? Yes.
Kwa hiyo hicho ndo alikuja akanielezea, Akanieleza, akanifundisha kuhusu vina virefu, vifupi. Yaani asilimia kubwa mimi Baisa styles.
Na styles, midondoko ile.
Ndio baadaye sasa akaja kuniambia mimi siwezi kukutafutia wewe icon yako. Hiyo unaitafuta wewe mwenyewe, signal yako. Yaani kwamba mtu akikusikia ndo anajua huyu Babi. Akisikia hivyo anajua Mr Blue. Akisikia hivyo anajua huyu Jocelyn. Akisikia tu sauti anajua huyu Mario. Akisikia hivyo anajua huyu Chui.
Yes.
Umeona? Rayvanny. Au akisikia tu hivyo anajua huyu Pizzo MC. Umeona? Yaani signal yako.
Signal yako unaitafuta wewe mwenyewe.
Au akisikia huyu Fido Vato.
Yeah.
Si unajua ile?
Yeah.
Ukisikia tu sauti huyu Fido au Chidi. Akaniambia sasa hiyo itafute wewe. Sasa kipindi hicho ndo tukawa tunakaa, nikupe story hapa katikati. Mimi nilikuwa nakaa Ilala, Mr Blue ameshatoa ile Blue Blue, alikuwa sha hit na nini na hayupo pale na mimi nakaa pale. Kipindi hicho hali bado haja hit. Cinderella haijatoka. Tupo tu tuna haso haso, unajua tuna shake tayari zamani, afu mimi hapo anazijua, mimi namsikia tu mwanangu, lakini akipita pale kuna maskani yetu moja hapa inaitwa kwa shangazi Ilala.
Lakini Blue tayari anashatoka. Na eka eka za mjini anazifanya.
Anapita na gari yake anaenda kwa shangazi. Sasa kwa shangazi kule alikuwa na kigari fulani hivi ki Starlet two doors sports rim moja kali sana, ilikuwa nyeusi kali.
Kipindi hicho Blue anatumia gari gani?
Kipindi hicho Starlet ndo habari ya mjini, afu sports rim kigari kimoja hatari.
Sasa ule si Mnyamwezi.
Sasa akawa anapita nacho. Sasa akipita nacho pale mimi nikawa this guy anaenda kwa shangazi na mimi naenda kwa shangazi, nikawa naenda kule tunakutana kule. Sasa wale washikaji wa pale Ilala walikuwa kama they hate him, wanamchukia, akashatoka anajifanya na time na sisi.
Kuna zile ukishapata nafuu kidogo kwenye maisha watu watakupa majina tofauti, analinga nini nini.
Watu wanapenda hiyo. Yeah, kumbe sio
Watu wanapenda kuona watu wanakuwa wako vile vile kila siku.
kwamba kila siku uombe, yani kwamba mimi bwana nije brother naomba 1000. Mimi nikiacha kuja kuomba ukaona mimi napata, yeye anakasirika. Binadamu tuna hiyo wacha wengi. So tukaika ukaribu. Mimi nikawa sometime ana chuma namsindikiza au namsaidia anachukua taxi nini nini, ukaribu karibu karibu. Mimi akawa ananichukua kwenye shows. Tunaenda Kenya.
Kumbe umezunguka naye sana Babi.
Tumefanya shows nyingi sana hadi kuna kipindi yalitokea machafuko Kenya. Nchi ilifungwa ile. Kipindi hicho tulikuwa kule mimi na Blue. Kwenye machafuko nchi ilifungwa. Hii hapa picha hii kitambo sana hii. Kipindi kile Kenya machafuko nchi ikafungwa hii.
Ah, kweli.
Mamba Club that time, kuna club moja inaitwa Mamba Club.
Kweli bwana. Hii hapa msione kama tunawapanga.
Umeona? Hiyo alinitumia Baisa juzi kati.
Alikutumia yeye mwenyewe juzi.
Yeye mwenyewe aliniambia bwana unaikumbuka hii? Hiyo hao washikaji wengi wapo Uingereza, wapo wapi, wana maisha mazuri sasa hivi.
Ah, wrong time.
Long time ago.
Alafu kipindi hichi mlikuwa mnakoga sio mchezo.
Bro. Iko hatari so sasa hivi. So Baisa akawa ananichukua kwenye mashows, mimi sometime napanda tunafanya ile battles nini. Unakuta tukipanda kwenye show tunapiga labda nyimbo 20 non-stop.
Wauni wamechukia, wanataka wako kazini.
20, 25 non-stop bila kutulia, ni ile ndi kiisha na kuja hii kiisha inakuja hii kiisha inakuja hii nyimbo 20. Ndio kipindi kile sasa tukawa tuna hustle. Baisa kipindi kile alikuwa na naye anapambana. Tukahustle, nakumbuka alikuwa na gari yake moja ile ile Starlet ile. Ilibadilishwa rangi ikawa nyekundu. Maisha yalivyoendaenda baadaye alinichukua sana mashows mengi sana. Hadi ikafika kipindi mimi yani umati wa watu mimi naona mimi bana mimi naanza nao bwana, anza piga hype. Piga ma hype nini. Baadaye ndo Baisa akaniambia bwana, inabidi sasa hivi sasa uanze kutengeneza verse zako.
Sio tena ni backup mimi.
Stage umeitengeneza verse zako. Na kipindi hicho mimi nilikuwa na nyimbo moja inaitwa You Are My Star. Niliandika nyimbo yangu ya kuimba ya Kiingereza tu. Hiyo nyimbo niliimba yote. Kipindi hicho sasa Ilala tunakaa kwa brother, tumehamia, tumekimbilia wote kwa brother Duli Ilala.
Kwa wote mnakaa kwa mfalme wa Bongo Flava Dully Sykes.
Mimi na kwa brother Duli. Yaani nalala kwa kina Faisal, Faisal ni Ilala ile ile. Ni Amana. Kwa hiyo nashuka huku chini kwa brother Duli kushinda huku. Kipindi hicho sasa ndo inatafutwa Dhahabu Record ije kuanzishwa. Marehemu Pancho Latino alikuwa bado hajaja, yupo Kigoma, eti Kigoma, yupo Morogoro, alikuwa yupo kanisani anapiga vinanda kwenye kwaya.
Asa Brother Dully katika kutafuta maproducer akamselect Pancho.
Okay.
Nakumbuka tulienda kumpokea Pancho. Mungu amlaze mahali pema peponi. May his soul rest in peace. Kala suruali yake ya kitambaa, shati lake safi. Anatatua tai.
Kaja innocent boy.
Hali kitu. Unajua sisi watu wa mjini, wazee wa ya nani? Kush.
Hali kazi.
Kazi. So ni mtu ambaye hanywi pombe, yani straight boy, mtoto wa kanisani, church boy. Tukampokea Pancho. Pancho akaja, Brother Dully kwa amesafiri kaenda kwenye show. Kipindi hicho ndo akaja Chidi Benz. Ndo ikafanywa Dar es Salaam stand up, kichwa hands up. Ndo hadi Chidi kwenye verse yake anakuambia usishangae kwenye studio sijui hakuna AC. Dhahabu Record ndo imerekodiwa ile ngoma na Pancho. That was the first hit song ya Pancho.
Studio Joto anakuambia Studio Joto sahau kuhusu AC.
So AC. Dhahabu Record.
Ile ilikuwa Dhahabu Records.
Hiyo ilikuwa Dhahabu Record pale Ilala. Dhahabu Record ikahamia sasa Tabata. Ambako Tabata sasa ndo kwa kuna mjengo mkubwa ikatengenezwa studio. Pale tulikuwa tunakaa mimi, mshikaji mmoja anaitwa Daiko Tsuyama, kipindi mtoto wa Tabata, mtoto Daiko Tsuyama alikuwa anapiga piga magitaa, mabanjo.
Daikochi mtoto wa Tabata. Mzuri sana kwenye gitaa.
Yeah.
Na anaimba pia.
Anaimba huyo mshikaji. Amefanya kama actor kwenye ile nyimbo ya Mr Blue ile sijui changamoto, hizi ni changamoto. Amefanya kama actor kwenye ile nyimbo Daikochi.
Okay.
Yeah. So na jamaa mmoja anaitwa Brother Tudo.
Tudo Malila.
Kipindi hicho pale bwana ikipikwa mboga pale pilipili 20.
Tudo.
Unaweza twende mziki, ugali wa moto. Alafu umeandikwa hapa story tukula kwenu.
Maskani hiyo Dhahabu Records sasa.
Maskani hiyo Dhahabu Record kitambo ya haso. Na hapo Dhahabu Record hiyo ndo kipindi hicho hadi akaja hadi Jose Chameleone. Mwana FA ikaja ikafanywa ile nyimbo ya Dhahabu Record hiyo ya kutambulisha ile nyimbo, alikuwepo FA mheshimiwa, alikuwepo Jose Chameleone, yupo Chidi Benz, watu kibao, yupo Mabeste ambaye Mabeste anakuja, mimi ndo nilimshika mkono nikamtambulisha kwa Pancho, nikamwambia bwana, huyu rapper msaidie. Ndo anachukuliwa Mabeste anawekwa Dhahabu Record pale. Umeona bwana
Ukiwa wewe ndio muasisi wake.
wake, na nimemshika mkono mi. Pancho ndo alikuwa rafiki yangu kwa sababu Latino marehemu rap mshikaji, tumchukue huyu mzuri.
Ndio unaenda kumrepresent kwa Pancho Latino kwamba Pancho huyu ana rap.
Young Dee anasoma shule, akija naambia nenda shule, ukitoka shule ndo uje.
Primary au secondary.
Primary mdogo. Tukamwambia pia nenda muite mama aje, ajue kabisa unakuja hapa studio. Hii sio studio ya kihuni, hii ni studio inayofuata maadili. Akaja mama Young Dar es Salaam back in the days.
Young Dar es Salaam wewe. Okay.
Nyimbo yake ya kwanza imetoka Dhahabu Record pale, ndio ikapelekwa Clouds mjengoni. Young Dar es Salaam ndo katoka. Sasa katika hizo story nilikuwa nakwambia kuhusu nyimbo yangu inaitwa You Are My Star. Hiyo nyimbo ilikuja ileta kashikashi. Story ya hiyo nyimbo Brother Dully aliipenda.
Dully aliipenda.
Akaniambia mdogo wangu, hii nyimbo mimi naitaka. Na mimi niliwekwa kwenye ile nyimbo ya Dhahabu Record, ni kwa baada ya mimi anakuja Chameleone. Lakini mimi nilipunguzwa kwenye ile nyimbo.
Kwa sababu gani?
Sijui. Sasa aya nyimbo ile takashikashi. Hiyo nyimbo baada mimi kupunguzwa akasema poa, haina noma. Nisharekodi You Are My Star, kipindi hicho ilikuwa na ngoma yangu nyingine.
Na hiyo My Star rekodi ya studio gani?
Pale pale Dhahabu Record.
Pale pale Dhahabu Record.
Imo mle mle yani si unajua.
Na producer alikuwa Pancho.
Alikuwa Pancho Latino marehemu. Basi akaniambia bwana, hii nyimbo mimi nimeipenda baba.
Ya Star.
You Are My Star. Na kipindi hicho basi sasa ananichukua tunaenda Mombasa, Arusha.
Kenya.
Yani hatutulii yani. Alafu mimi nikija nafikia pale kwa Brother Dully. Titi titi nikija nafikia pale. Akienda Dubai ananiacha pale. Akirudi mwanangu ananiletea vijinzi nini, raba, vishuzi nini, viatu nini. Si unajua mwanangu anazingatia. Sasa mimi ndo nilikuwa back vocal wake.
Ana roho safi sana.
Ana roho safi, ana roho mbaya mshikaji kwa kweli.
Umeona, sometimes alikuwa ananipa dusko, sile dusko anaonipa mimi nalichanga ndo ninapanga, nikapanga baadaye chumba mbeleni huku nilipanga hadi chumba kupitia Mr. Blue. So katika kusafiri safiri mimi brother naitaka, Baisa naitaka ile nyimbo.
Dully anaitaka, Mr. Blue anaitaka.
Na mimi mwanangu nani?
Mwanao Baisa, Babylon.
Baisa. Lakini inakaa kwa nani? Kwa brother Dully.
Lakini unakaa kwa Dully. Na ngoma iko studio kwa Dully.
Kwa brother Dully. Nafanyaje? Mimi nikammezesha Baisa ile word to word. Neno baada ya neno. Nikammezesha Busy. Na mimi ndo nilikuwa namtrain Busy kwenye lugha.
Okay.
Kwa sababu mimi kwenye lugha nilikuwa namshukuru Mungu, nilikuwa na kamusi yangu, na dictionary yangu. Yaani muda wote mimi nasikiza Wanyamwezi tu, akina Snoop Dogg, akina Dr.
Na wepesi ule ni.
Dre, sijui. Yaani mimi nasikiza watu wa Ulaya tu. Bongo ukija mimi na compete na wewe. Sasa mimi brother Dully akawa ananiambia wewe na hicho Kiingereza chako utoboi.
Kwa kipindi hicho kwenye upande wa lugha ulikuwa una mtrain kidogo. Kumweka weka sawa.
Busy nimemtrain mimi kwenye lugha. Hadi You Are My Star mimi ndo nilimwandikia na mimi ndo niliyomwezesha. Imo kwenye
Au unasema ile nyimbo Like a Star.
ndio hiyo ya kwangu ile.
Even though that I'm far, baby girl, you shine like a star.
My baby girl, you shine like a star. You'll always be the one, my crazy sweet girl.
I'm a crazy girl, unavyo shine like no.
When I will shine like Naomi Campbell.
Najua ile ngoma video alifanya kwa Kiumbe ile.
Ile ya kwangu ile. Ile ngoma yangu ile.
Miaka hiyo kipindi hicho sasa na mimi niko na Rebo pale kwa Kiumbe.
Yes sir.
Ndio ile Like Star inakuja inafanywa video pale, mimi naiona hiyo nyimbo.
Ile ya kwangu ile. Ile nyimbo yangu mimi.
Sure.
I swear wallahi nakuapia. Hadi ukisikiliza vizuri melody, lyrics, kila kitu.
Na add melody kila kitu. I'm in love till end of time. Ngoma moja kali sana.
Yote ya kwangu ile. I swear to God. Na ukisikiza vizuri ile nyimbo utasikia anasema Alpha, I'll see you brother. Ananitaja jina la nyumbani kabisa Alpha.
Okay.
Ile ni ngoma yangu mimi.
Ndio.
Sasa hapo sasa ndo naanza kuja. Baadaye akaja akaniweka kwenye intro ya Tuko Pamoja. Yeah, it's going down. Straight down with the get down. We gonna take it over. Hala.
Ina maana kuniambia ile ngoma Tuko Pamoja, wewe ndio umepiga ile intro?
Mimi ndo nimepiga ile intro. Yeah. Mimi ndo nimepiga ile intro. Sasa ndo watu wakaanza kunisikia. Akiulizwa huyu nani, anaambia bwana huyu back vocal wangu. Huyu back vocal wangu. Ndo tunaenda tukafanya ngoma nyingi sana. Nyingi sana. Ndo baadaye tulipokuja kuja ndo tukaunganishwa hapo, tukawa BOB Micharazo. Lakini humo sasa katikati hapa nimehusika kwenye ngoma nyingi sana. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tunajaribu na sisi tufike somewhere. Nashukuru Mungu ametupa kipawa fulani.
Na mpaka right now bado uko kwenye hiyo crew ya Micharazo au labda kuna
Kusema ukweli crew haipo.
ya Micharazo?
Ipo ye, kwa ye president anasema ipo, kuna watu ambao wamewa include. Lakini kwa wale walioanza nayo kabisa, let's say kama Smasho yupo. Mimi nipo, Chris the Don yupo, nani yupo? Nani? Cotton Pamba yupo.
Cotton Pamba.
Lakini kuna utofauti, watu wametofautiana.
Yaani kwa kifupi crew ipo na wale waasisi wapo, lakini kuna misunderstanding kidogo kwenye crew ya Micharazo,
Yeah. Wapo. Kuna misunderstanding ipo kwenye crew. Yeah, huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli.
ambayo hiyo tofauti ni hipi na ilisababishwa na nini
Kusema ukweli, hiyo tofauti mimi kwanza ninachoweza kusema kwanza naweza kusema ni utoto. Alafu pili kuna vitu vitatu au vinne. Pili tunaweza tukasema ni tamaa, sio kwa mtu mmoja, both side. Alafu nne kwa crew nzima.
kwa crew nzima?
Alafu nne ile tamaa ya kutaka kuwa lead. Yaani wewe ndo uwe, unajua wewe unaweza ukawa umezaliwa wewe ndo kiongozi.
Yaani wewe ndio uwe final say.
Mimi siwezi position yako.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninapopewa position yako labda mimi ya utangazaji, mimi sitaweza kuhoji mtu the way wewe unavyohoji.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikija nikichukua position yako nitaharibu.
Kwa hiyo mimi inabidi nikubali position yangu kwamba mimi ni rapper na represent. Wewe ndo president wa kundi, endelea kuwa president.
Yaani kwenye mimi kwa ninavyokuelewa kwenye kikundi cha wengi, maanake lazima kuwa kuna kiongozi, kuna kiongozi mtendaji Yani kila mmoja kuna majukumu tofauti tofauti, lakini kwa mtu mmoja huwezi kuwa kiongozi wa vitu vyote.
Kabisa. Vitu vyote.
Lazima kuna baadhi ya vitu utakuwa kidogo una miss.
Yeah. Na pia sasa hapo pia kingine inakuja pia wengine wanaangalia fulani. Unajua kwenye huu muziki wetu kuna mwingine anamuona mshikaji wake huyu kashakuwa tishio.
Kuna ile kwenye crew kwamba huyu mbona kama
mwanangu anakuja sana huyu mbona? Sasa huyu mimi ni kanyagie. Sasa wewe ndio uliyenitengeneza mimi nimekuwa hili jamaa linalochana, yani jamaa mkali huyu, mshikaji wake fulani huyu. Yaani mimi kokote ninapoenda, huyu jamaa anachana kweli, mshikaji wake Baisa huyu. Yaani mimi ndio imekaa hivyo.
Signal yako imekuwa hiyo.
Ndio hiyo.
Yaani kwamba ni mkali unachana, lakini aliyecompose wewe kwenye ukali huo na kuchana huko ni Mr.
Mshikaji wake ni Baisa. Ni Baisa.
Blue.
Kwa hiyo mimi nikatae nikataavyo, kila nitakapoenda ala, mshikaji mkali yule bwana Baisa yule umjui, lazima yani lazima hiyo iwepo.
Bwana Babi anachana, lakini unajua Baisa ndo amefanya Babi amekuwa mkali sana.
Mwanae Au utasikia jamaa anachana huyu, nani huyu?
Na hata hapa tulivyoongea umesema
Huyu si mwanae Baisa huyu. Alikuwa na Baisa sana kipindi kile. Umeona? Kwa hiyo hata nifanyeje?
haiwezi kubadilika kwamba Baisa hakukujenga.
Na mimi siwezi kuibadilisha, nitakuwa mjinga. Kwa sasa kinachotakiwa mimi na yeye, yeye atengeneza pesa through me na mimi nitengeneze pesa through myself.
Okay.
Kwa sababu let's see, angalia hata kana Nasib. Yeye ndo tunamchukulia mfano mkubwa. Nasib Abdul. Si ndo mfano mkubwa? Ambaye mimi katika source zangu za kuuza mitumba nimeshauza naye pale Magomeni. Ila yuko wapi sasa? Hali nimelala naye ghetto. Yuko wapi sasa? Basi nilisi naye tunauza gari, tumeenda kununua kiwanja. Alafu tukaanza kufanya show to show, chaka to chaka mpaka nyumba ikakamilika.
Ukiwa wewe na yeye.
Mimi na mwanangu. Zingine labda ndo mwanangu nimechoka, mwanangu babi pumzika, ndo siendi. Yaani ilikuwa kipindi hadi Simple the Boy. Unajua Fiesta kipindi kile Marehemu Ruge aliweka utaratibu, back vocal wote wapo basi hili, ma lead singer basi hili, si ndio? Na bahasha zishawekwa na sisi tushaandikwa kabisa ma back vocal. Kipindi hicho mimi mwanangu wa karibu alikuwa back vocal wa nani? Kipindi kabla Marehemu Ruge hajafa alikuwa ni nani? Ice Boy. Back vocal wa nani? Yankila. Ndo alikuwa mwanangu wa karibu. Na kipindi hicho naye huyu nani anakuja kuja huyu nani? Baraka the Prince. Sikatokea kwenye Fiesta ndo tumemsindikiza mpaka kawa vile. Lakini sijui kayakanyaga wapi mwanangu.
Kwa hiyo kwa kifupi micharazo iliharibika kwa sababu ya
greediness.
Okay.
Na pia kuna wengine ambao walikuwa wanataka washindane na president. Kwa hiyo ikafika kipindi yeye mwenyewe naye ni binadamu. Anataka kwanza aweke vizuri kwake, then ndo aseme mimi nyie. Lakini amefanya hivyo. Lakini mimi nilitegemea, kwa sababu mtu mzima, unajua mtoto akiunyea mkono huwezi kukata.
Sure.
Twende mbele turudi nyuma, wewe ndio president unayejulikana. Watu wamekosa hii ladha, na ipo na talent zipo. Get them niggas back. Make money through them, let them make money through themselves.
Okay.
Sasa hivi kuna social media, kuna mablogs, manini, kuna nyinyi haya. BUKKO Media mpo hapa na wapo more than you guys. Hivi yenyewe hii itaenda viral? Wataiona watu wangapi? Sasa kwa nini isingekuwa ya kundi? Yaani kuweka zile differences aside, kila binadamu utamkasirikia, kila mtu ana mapungufu.
Binadamu hajakamilika.
Hajakamilika.
Kwa hiyo kitu kikubwa kabisa ambacho kimebomoa micharazo ni kwa sababu ya maanake hapo sasa makosa tunasema yalikuwa kwenye management kwa ujumla. Sio? Uongozi.
Na pia na bali na uongozi na pia kukosa discipline labda kwa hawa marappers, kwa sababu walivyoona wamekosa the good way of life, wakaona bora wa misbehave.
Kwa hawa
Lakini sawa uta misbehave, ila kwa mimi ndio nategemea mziki.
Ndo maisha yangu, ndo future yangu, lakini upande mwingine na career zingine na naweza nikafanya. Nikasema bwana, mimi ngoja nifanye uandishi. Mimi ni radio presenter mzuri. Na nina Yes, nimesoma DSJ na niliposoma mimi sasa ndo aliposoma Bahati Alex ambaye unamuona kwenye, no, Bahati Alex nimefanya naye Ebony FM.
Wewe ni radio presenter?
Nimetangaza Ebony FM miaka 3 almost. Radio ya Hot FM na Ebony. Nilikuwa na Edo pale, nilikuwa na Bahati Alex ambaye yupo ITV sasa hivi anatangaza taarifa habari. Na niliposoma hapa DSJ nimesoma na Adam Chovu, nimesoma na Anapita. Alikuwa East Africa Radio. Umeona, nimesoma nao hao, tumefanya trial nyingi sana. Nimesoma na huyu Jabil wa Times, same class. Nimesoma pamoja. Kwa by profession mimi ni radio presenter, TV presenter.
Ukiachana na muziki, lakini Presenter.
Ukiachana na muziki. Yeah, ni radio presenter. Pia ni hotelier. Nina diploma ya hotel. Ni receptionist mzuri tu, ni public relation officer, guest relation officer, service nafanya. Na pia ni chauffeur mzuri pia, professional driver ambaye nimeshaendesha mataifa mengi. Nimeendesha Dubai miaka 3 nafanya driving. Qatar mwaka mmoja. Sweden nimekaa mwaka na miezi 8, nimedrive gari kule za nani passengers. Kwa hiyo mimi ni professional driver pia. Hapa Tanzania nimeendesha magari ya tours. Natoa mzungu hapa napeleka Kilimanjaro, Arusha. Kwa hiyo mbali na muziki, hizo ndo professional zangu na vingine vingi.
Babi, wewe ni mtu ambaye umepitia sehemu nyingi sana.
Ndio kaka.
Ukiachia mbali na muziki ambao ndio kitu ambacho unakipenda, kwenye hizo hengo ambazo umekuwa ukinitajia, ukiniorodheshea, hakuna nyingine ukiachia muziki, hakuna nyingine ambayo unahisi labda una mapenzi nayo ukasema badili ya muziki sasa nifanye hiki, au wakati nafanya hiki initengenezee capital sasa ya kufanya, au nifanye hiki ambacho ninacho pia initengenezee capital ili nijiendeleze mwenyewe kwenye muziki wangu. Hujapata wasaa labda wa kufikiria hivyo? Au kwa mfano labda kama ambavyo unasema kwamba wewe ni driver pia umewahi kufanya kwenye tours na nini na nini, labda ukasema kwamba nao acha sasa nirudi kwenye driver huo wa tours au kwenye presenter kwenye radio, ni kiasi kile nitakachokuwa nakipata nijiwekeze, nikishaona hii nguvu inatosha sasa niingie tena kwenye music nijisimamie mwenyewe kulingana na capital ambayo nitakuwa nimeitunza, kuliko kufikiria kwamba huyu anaweza akanihelp yule, na kama hivyo unavyojua kuna mtu mwingine anakuwa anakusaidia, lakini katika kukusaidia umo umo tena kunakuwa kuna vitu vingi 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 ambavyo wewe nafikiri una experience navyo unavielewa.
Yes sir. Ni kweli.
Hujawahi kufikiria labda kufanya tu kitu kingine ili make capital?
Yeah, nimetengeneza mimi nimefikiria na ni kitu ambacho nimebase sana ni kwenye mambo ya media as a presenter. Nimeshatuma maombi yangu kwenye baadhi ya medias.
Kama media gani na media gani?
Crown
Kwa King Kiba.
Kwa King Kiba. Na nasubiria majibu, ila bado najaribu na media zingine ambazo ndogo ndogo hizi, ila kubwa nimetuma sana Crown. Na East Africa nishaomba sana, ila sijawahi kubahatika. Ila nishawahi kufanya, ila katika kufanya kwenye media mimi nimeshafanya Kiss FM.
East Africa pia umewaomba.
Kipindi hicho nipo na marehemu Toby the Splash. Nimefanya naye pale Kiss FM. Alafu nikaja kufanya na huyu wa kuitwa Chris, naye alikuwa pale pale Kiss FM, lakini ameshafariki, may soul rest in peace. Yeye nilifanya naye Ebony FM. Kwa hiyo mimi nimebase sana huko na pia najaribu ku apply, lakini ukiangalia sasa hivi situation ilivyo ya machafuko, kazi na huu mwisho wa mwaka, kwa hiyo bado kidogo mambo hayajakaa vizuri, ila kimziki nina album yangu tayari nishaandaa.
Okay.
Yeah, kuna nyimbo nimefanya na P Mawenge, kuna nyimbo nimefanya na Young D, kuna nyimbo nimefanya na dada moja anaitwa Ruth Soldier, na nyimbo nyingi, na natarajia nije nizi release kwenye nani yangu, account yangu, lakini itakuwa ni free. Hii
Okay, albamu yako umeweka nyimbo ngapi?
Albamu yangu naweka nyimbo 10.
Okay.
Ila ushauri ambao nimepewa
Na zote umefanya combination au yani zote hauna nyimbo, yani zote umeshirikisha au na nyingine umeimba mwenyewe?
Ni baadhi nimeshirikisha watu,
Na nyingine umeimba mwenyewe.
Nyingi nimeimba mwenyewe.
Okay.
Na umo ipo zidi hadi za reggae, sweet reggae ile, sweet reggae ambayo sweet reggae lakini nachana.
Mix ladha. Ume mix ladha.
Yes, mix radha. Kwa hiyo soon nataka niitoe, ila bado, ila nitaweka date na pia nadhani wewe ndio utakuwa wa kwanza kujua. Yeah, kwa hiyo hicho ndo ninachokifanya na pia nitaona hii itakavyoenda, then niangalie, je, ni muda mimi kutundika viatu ndo basi tena mziki ni base kwenye media au hii albamu itanipa matunda. Kwa hiyo ni kama sandakalawe yangu ya mwisho kwenye game, kutokana na pia mimi mwenyewe kujisupport imekuwa ni ngumu. Unajua kipindi kile tulikuwa tunasapotiwa na brother mmoja anaitwa Diamond Dash. Na bosi baada ya kuona mikanganyiko naye kuondoka, kwa hiyo support imeisha, na uwezi ukategemea as a solo artist tu kwamba ndio unafahamiana na watu uta release nyimbo utaipeleka, ila kama huna hela ya promo, huna hela ya video, sasa unacheza makida makida tu. Utakaa nyimbo na ndani tu isikilize wewe mwenyewe. Though digital platforms zinasaidia sasa hivi. Lakini
Sasa mimi hapo hapo Babi, umesema umetuma maombi kwenye Clown. Alikiba wewe ni rafiki yako. Japokuwa kwamba kwenye kampuni, ndio tunasema mnapokuwa kwenye kampuni mnakuwa ni timu.
Kuna chain of command, yeah.
Teamwork. Lakini ukiachia timu kuna meneja mwajiri ambaye ndio shughuli yake.
HR, yeah.
Lakini ukiachia hapo, labda baada ya kupeleka yale maombi, kufikiria labda kumfuata hata rafiki yako kwa pembeni, kumnongoneza kwamba we mzee bwana, unajua mimi pale nina maombi yangu pale.
Sasa
Na kwa sababu na yeye anakujua kwamba wewe umepita huko bwana, we mzee, mimi nina maombi yangu, kama una push hivi.
kusema ukweli mimi nilimpigia brother Duli. Nikamwambia bwana bro, naomba namba ya Ali. Akanipa namba ya Ali. Ila sasa Ali unajua ni mtu wa kutafutwa sana. Kwa hiyo kuna namba zingine mtu anaweza kumwambia mimi fulani, kumbe sio, watu wanamchezea janja janja.
Sasa unamchimbukia nyumbani?
Kwa hiyo mimi hicho uliotoa ni wazo zuri.
Mchimbukia nyumbani.
Ni wazo zuri, nitalifanya. Ni wazo zuri sana. Na pia yule ni mtu ambaye anatafutwa sana. Kwa hiyo kusema kweli bado sijabahatika kuonana, na pia siwezi kuchukulia ule ushikaji wa kitambo na sasa. Sasa hivi amekuwa ni CEO. Ni mtu mkubwa, ana heshima yake. Huwezi ukambukia tu kama zamani. Oh mwanangu, kama kipindi kile mna kalete nyanya wewe, kalete dagaa mchele wewe, kalete unga. It's different. Ni tofauti na sasa hivi. Lakini unalolisema ni wazo zuri, nitamfuata, nitaongea naye, nitajaribu.
Mimi ninachoamini ushikaji wa ukubwani unaweza kufa muda wowote, lakini ushikaji wa utotoni haufagi.
Ni kweli?
Kwa sababu haiwezi kubadilika hata Alikiba leo awe na ukubwa wa kiasi gani. Haiwezi kubadilika kwamba ikafikia hatua mpaka akakusahau kwamba
Mimi ninachokipenda Ali, yani Ali.
no. Nafikiri kuna nafasi. Hebu mfano.
Ali hata kuone pale atakuita na atakusalimia.
Ni mtu mmoja yuko poa sana.
Ni mtu mmoja mkarimu sana. Kwa hilo Mwenyezi Mungu yani amemjalia.
Na ndio maana Mungu anampa riziki.
Yani ni mtu mmoja poa sana, yani labda wewe ufanye mambo yako tu. Na ndio maana yeye ukimsema yeye anakaa kimya tu anakuangalia. Ni mtu mmoja yani poa sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye nitamfuata, lakini all in all unajua hili game bro, ndio wengi wanalia support, lakini kitu ambacho wasanii wengi na labda upcoming wanataka mafanikio ya haraka. Sisi tuko tunatembea kwa mguu kutoka Mwananyamala mpaka kwa Guru
Guru Ramadhani.
Guru Ramadhani. Na ukifika pale studio unaweza usiingie studio miezi mitatu mfululizo.
G Record.
Wewe ukifika ni kukaa nje tu. Sasa siku ukiingia studio ti, yaani unasema ni humu mimi Ndo naua.
Ndo unaua sasa.
Sasa huo uchungu sasa hivi hawana. Sasa hivi kuna mobile studios, kuna vitu vingi, kuna social medias. Sisi kipindi kile tuna hustle kwenye hii game, kulikuwa hamna mtu wa kusema kwamba hata mtu anasikiliza Kiingereza. Watu waenda kuchana English kipindi kile ilikuwa ni Malemlanga, Godzilla na ikachana chana lugha. Wamekuja kuleta mapumziko, lakini tukianza kwenye Langa huku na Ngwea, kipindi hicho ambacho Dhahabu Record ndo inaanza, na mimi ndo nilikuwa nachana lugha, lakini nilikuwa sipati nafasi. Mimi nafasi nimekuja kuipata Kipindi imetoka Tuko Pamoja, wakawa wanatafuta nani kafanya ile intro. Alafu kibaya zaidi au kizuri, brother mkubwa AY, tulienda kwenye show moja, nipo mimi, AY, Mr Blue na Ami B, Dodoma Udom, kwenye kigari.
Ami B producer.
Ami B producer, au ile brother peace sana.
Ambaye baadaye Pancho alikuwa ameenda kwa Ami B baada ya kutoka
Yes, baada ya kutoka The Record.
Okay.
Hapo hapo nimeiruka story kubwa sana. Hapo katikati kuna story moja ndefu sana.
Mimi nafikiri Bobby una story nyingi nzuri ambazo zina inspire watu wengi na zimefurahisha kwa upande mwingine. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanafikiria kukata tamaa kwenye utafutaji, kwenye uhangaikaji, kupitia story yako kuna kitu watakuwa wamekipata.
Wasikate tamaa. Wasikate tamaa.
Na sasa mimi najua mimi na wewe story zetu ni nyingi sana.
Haziwezi kuisha bro.
Haziwezi kuisha kwa sababu maisha yetu pia yenyewe yamekuwa marefu sana. Na tulikotokea ni mbali sana.
Haziwezi kuisha brother. Yeah man.
Lakini mimi nataka useme neno moja au mawili kwa fansi wako.
Mimi naambia labda watambue kitu kimoja. Bobby bado nafanya muziki. Still nafanya game. Na kuna verse yangu moja inasema, micharazo we ain't finished yet, we just getting started. Flow kali mfano Christopher Wallace. Shout out kwa Ka Obama, Mr. Langa, rest in peace. Ebi Sykes, Mez B na hii kwa Western East. This one goes to all your niggas, au sio bwana, mafans wote. Mimi nafanya muziki, still album yangu inakuja, au sio? Tai drop very hot shit. Nimefanya ngoma na P Mawenge na Young D na ngoma zingine nimefanya mimi mwenyewe, au sio? Kuna ngoma inaitwa Kiki Kinondoni Kiwalani, na utasikia michano mingi sana, nipo na Mawenge. Ipo Energy nimefanya ya mapenzi, nimeimba humo kabisa, au sio? Kwa wale wanaosema manigas hatuwezi kuimba, nimeimba. It's a true, true, true nice song. Kwa hiyo bado still nafanya game. Shout out to my brother, au sio bwana? Buko Media, au sio?
Media na 007.
We still happening. That's how it is. What's up, what's up, au sio bwana? Mimi nashukuru sana Buko, mmekuja, mmenikumbuka kwa sababu hii ni nafasi ya kipekee. Mngewakumbuka watu wengi, au sio bwana? Mmenikumbuka mimi, tumeongea machache na sina kinyongo na mtu. Mimi nina love. Ninachopenda tufanye mziki mzuri, tushirikiane, tupendane.
Yes.
Umeona, yaliyopita si ndwele, kwa sababu hata binadamu anakosea, na mimi sioni kama kuna tatizo kubwa sana la kusema mpaka crew iharibike. Mimi na imani ipo tu, ni watu
Wanatengeneza.
wanatengeneza mihimili yao kuanza familia, watu washakuwa watu wazima, then baadaye tutarudi, kwa sababu hata ngoma nasikia zinapigwa sometimes kwenye zile throwback, kwa sababu hatujatoa ngoma mpya, ni muda mrefu sana. Umeona, hatujatoa ngoma, yeah.
Bwana,
Kwa hiyo one love,
Bwana, mimi nashukuru sana Bobby. Na ningependa wakati unaachia hiyo album, mimi nafikiri niwe wa kwanza kukumbukwa na wewe, ili tusaidiane kupush album, tusaidiane kufanya iwafikie walengwa wetu, fans wetu ambao wamekuwa wakitufuatilia siku zote, sio?
bless up kabisa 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 kabisa. Yeah man, yeah man.
Basi mimi nashukuru sana Bobby MC, au vipi bwana?
Bless up my G. One love
Lakini tusitupane, tuendelee kutafutana, lakini pia hata wewe usisahau kuitafuta hii channel bwana, ukasubscribe pale, utie pale ma comment yako, ma like kama yote na nini, ili tuweze kusogea na hata albamu yetu ikija basi hiyo ina wepesi wa kusogea zaidi.
kabisa. E bwana, humu yani mimi nikitoka hapa, nikitoka hapa mzee, utaona mwenyewe isogee. Yeah man.
Kwa sababu Bobby amesema yeye ni presenter, mimi nataka Bobby leo nimkabidhi hii mic, alafu yeye ndo atufungie kipindi chetu, au vipi? Haya Bobby, tufungie kipindi.
E bwana, this is Buko Media, au sio bwana, broadcasting live kutoka Kigamboni, Soko Maziwa, na leo tumefika mwisho wa kipindi, au sio? Jina langu naitwa Bobby the Godson. Shout out to the man behind the camera, au sio, the director himself. Thanks a lot. Shout out kwa watu wote waliohusika kwenye usafiri and all that. As long as shout out to my presenter hapa himself, au sio bwana. We'll see you next time. Don't go anywhere. Stick to Buko Media. Don't touch that dial. Au sio? Drop it like it's hot. Pick it when it's cold. See you next time. Holla.
Je, wajua maisha ni safari ndefu iliyojaa misukosuko na nyakati zenye furaha. Yote hayo utayapata kupitia kipindi chako pendwa cha Mapito hapa hapa Buko Media, na hosti wako ni Thomas Njenga.